Tunahutubia taifa kwa pamoja kupitia muda wetu ya EFM. Niko hapa naitwa Kwache kwenye tambo, lakini pia kwenye mic, na nipo na Dickson Tegemea na Satino Lino. Leo tumebarikiwa hapa ndani kupata mtu nguli sana kwenye hii taasisi ya muziki wa Bongo Flava.
Ndio.
Anaitwa Solomon Lamba ama Empty Souls. Niko sawa eh?
Yes.
My brother, mambo vipi?
Bwana poa, poa, nashukuru sana.
Karibu sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Kitambo.
Yeah, long time.
Hongera.
Asante. Hongereni na nyie, studio nzuri. Ni mara kwanza yangu nadhani kufika hapa kwa sababu
Mara ya kwanza kufika hapa.
kama EFM sio mara kwanza, lakini kama studio mpya.
Ya studio, kualikwa kwenye kipindi.
Yeah, this is my first.
White House kwa che. Yeah.
Tunashukuru sana.
Bwana Brother Solomon Lamba, karibu sana.
Yeah.
Bwana Brother Solo ni wa kitambo, lakini udongo wake mimi naye nikaa mimi naonekana nimemzidi umri hapa.
Unaona umezeeka. Ongea vizuri, eka vizuri.
Kuna kale kakitu kale.
Yeah.
Ah, sasa basi kwa che.
Nataka kutoa siri sasa.
Ah.
Tunafanya sana mazoezi au?
Nadhani kuwa happy all the time na kuridhika na kile ambacho nakipata.
Solo amebarikiwa na Mungu na vipaji vingi sana. Nimesikia ashawahi kuwa DJ miaka ya nyuma huko, lakini pia ni muongozaji wa video director,
Yeah.
Yes.
lakini pia ni producer na studio production house. Sijajua kama anagonga mwenyewe au yeye alikuwa mmiliki tu.
Yeah.
Hivyo ni vitu kati ya vitu, yani ukisema total package ni kuwa na hivyo vitu kwenye hii taasisi, kwenye hiki kiwanda. Ukiwa na hivyo vitu vyote, wewe ni DJ, wewe ni music director, wewe ni una own studio production,
Yeah, anaimba.
anaimba pia.
Chawa wa Yesu huyu. Bwana bwana bwana.
Is total, yani is total package brother, hongera sana.
Yeah, asante. Unajua Mungu akikubariki bwana anakubariki na vitu vingi. Unajua mimi natural kabisa ni mchoraji.
Ndio. Yes.
Unachora pia.
Yeah, yani mimi nimezaliwa na chora long time, na unaweza huwezi kuamini katika elimu yangu pia nimesomea masuala ya fine arts.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo mtu yote anaochora anakuwa tayari ana talanta na vitu vingine, kwa sababu mtu yote, kumbuka, mtu yote anaochora lazima atakuwa anapiga keyboard.
Okay. Yes.
Chunguza sana, angalia watu wengi, makompoza wengi utakuta wanachora au maproducer au yani lazima hicho kitu kinakuwepo.
Vinaendana.
Kwa hiyo unakuta talanta hii moja, u DJ na vitu vinginevyo vinakuwepo ndani yake.
Nini kilikupelekea ukaanza kujikuta kwamba unachora?
Kuchora mimi nilizaliwa tu hivyo, yani mimi toka mdogo nilikuwa nachora kwenye kuta za nyumbani all the time, na hiyo amerithi sasa mtoto wangu ni kwamba yani nyumba yangu sasa hivi sijaipaka rangi mzee.
Naye mchoraji pia.
Yani nilikuwa na laumu, lakini mwisho wa siku hata mke wangu nikamwambia bwana, da, hii naona ni mimi kabisa.
Bado unaendelea kufanya hivyo? Bado unaendelea kuchora?
Ni kwamba mimi katika elimu yangu ya sekondari nimaliza Jitegemee, nilivyoenda Dublin kusoma nilisomea mambo ya hotel management. Wakati nasomea, baada ya kumaliza hapo, kitu kilichofuata ikabidi niende kusomea kuchora, nikiamini kwamba nikichora, kwa sababu nilikuwa nachora zaidi animation, natengeneza characters wa cartoons na nini, kutengeneza comics na vitu kama hivyo kwa ajili ya kutengeneza animation. Lakini kilichoniangusha ni hivyo, kuja nikachaguliwa kwenda kufanya Walt Disney Universal Studios kufanya animation. Kwa hiyo nilivyoenda Florida, ya nienda for 2 years, lakini nilivyomaliza kiukweli ni kama sikufanya kitu, kwa sababu nilivyorudi Tanzania sasa niliomba kazi kwenye TV fulani na redio ambazo ndio wakati huo zilikuwepo.
Hatari, hatua kubwa.
Kwa hiyo nilivyofika nikakuta da, yani animation unazungumzia ile katuni kipanya hivyo, yani kuchora tu basi.
Technology yo.
Yani kwa kifupi Solo alikuwa mbele ya muda.
Mbele ya
Yani mbele ya muda kwa sababu huko Disney aliposema ndo ma movie ambayo tunayaona sasa hivi, ma latest yao ndo ma
Yeah, mbele ya muda, yani kabla ya kompyuta, kumbuka. Yeah. Yeah. Yeah.
movie houses.
production house. Yes.
Yeah.
Yani zile movie house kubwa kama
Kwani
Yes, yes.
yeah.
Disney.
Yeah.
Yeah, tukizungumzia kuhusiana na teknolojia, Bwana Solomon Lamba mwaka 1999 hapa nchini Tanzania, yeye ndo mtu pekee aliyoleta mtambo wa kubani CD.
Yes. Da, bwana unachimbua. Umetoa wapi hiyo?
Mwaka 1999 huu mtambo alioleta ndio ulikuwa unatumika na kina Master J, kina Malon Linje, umeona mastudio mbalimbali. Ukisha rekodi ile CD yako inabidi atafute Bwana Solo au azime mtambo wao ili waweze kubani. Na maana Solo yupo mbele teknolojia muda mwingi.
Kwa yeye ndo mtu ambaye alitransform kutoka kwenye Candive kwenda kwenye CD. Unataka kusema hivyo?
Yaani wakati huo, wakati tunafanya audio, kumbuka mimi 98 ndio nilikuja na 8 track, sorry, ilikuwa 4 track machine ya Sony ambao wakati huo tulikuwa tunatumia mini disc, vitepu fulani kama vidogo, lakini ni nani, nadhani nyie watu wa media mnajua. Kwa hiyo kutoka kwenye tape tukaingia kwenye mini disc. Wakati mini disc imeingia, ndio baada hapo ikaingia nadhani teknolojia ya CD ilianza 1982 Japan. Watu hawajui.
PAL ambao walikuwa wanatumia PAL huko.
82. Yani wakati huo walikuwa watumia hizo
Kutoka kwenye NTS.
NTSC Marekani kwenda kwenye PAL, alafu kuna SECAM.
NTSC, PAL, DV PAL, SECAM, naona. Kwa hiyo mimi nilikuja na hiyo mashine, ilikuwa ni Philips ambayo unaweka, mpaka leo ninayo. Unaweka CD afu na playback nyimbo yako inavyoimba kama unavyo DJ wewe, ndio nyimbo yako inaingia mzee.
Ina rekodi.
Sasa hapo wazee wa TANESCO akikosea kidogo tukicheza basi ngoma unarudia upya.
Okay.
Kanunue CD mpya.
Enzi hizo kuna kitu kinaitwa kufinalize. Ukisha kurekodi lazima ufinalize. Ndio inaweka layer ya pili afu unapata CD yako.
Ndo kama kurenda. Ndo kama kurenda kwa che.
Yeah.
Ikimaliza kurenda pia si ina finalize pia.
Ina finalize.
Kisha finalize mzee unapata.
Haya, sisi watu wa media hiyo mini disc anayosema ndio ile tunaita kandivu, si ndio?
Yeah.
Kwa upande wa au media au vinatofautiana, ni iko iko.
Ndo hizo hizo.
Sisi huku tunaita div, ndio tulikuwa tunatumia kuplay,
Div.
Kuplay back materials.
kurusha matangazo kwenye TV transmissions.
Ambayo kusema ukweli japokuwa ni teknolojia ya zamani lakini ina last longer.
Yeah. Yeah.
Noma.
Leo hii mtu mwenye divu anaweza akaweka kitu chake hata kikakaa hata miaka 100 kisiharibike kuliko kwenye CD kinaharibika.
Na nakumbuka Div ilikuwa inafanya kwenye wakati mimi niko audio nafanya mziki Florida. Nakumbuka kwenye studio sisi tunatumia DAT tape.
Yeah.
Kitape fulani kinafanya na Div hivyo hivyo, ukidumkiza hapo ukibonyeza mzee.
Kidogo hivi. Hapo tuna rekodi kwa kutumia Nagra.
Hamna mambo ya kukopi na kupaste ile kompyuta una copy sijui Cubase sijui Logic hapo kuwepo enzi hizo.
Tunashukuru sana. Hii ni muda wetu ya EFM. Tuko hapa na mgeni wetu maalum leo, sio Bwana Solomon Lamba MT Souls,
Yes.
Yes.
mtu ambaye amebarikiwa na vitu vingi sana. Sisi hapa burudani ndio huwa ina take nafasi sana, maongezi yanakuwa kwa ufupi, lakini tunakupa content heavy, tunakupa madini ambayo ukiyachukua, ukisikiliza kwa makini lazima kuna kitu utapata. Kama we ni director mchanga unatamani kufanya mambo makubwa kwenye music productions, audio au video, hii ndio sehemu yake. Sikiliza leo kwa makini sana. Sasa hivi tunaenda kupata burudani ya muziki, tukirudi hapa atatupitisha Solomon Lamba kwenye safari yake pale ambapo ameanzia MT Souls ilipokuja, ilipochukua nafasi, sehemu ambayo imempeleka, nini maono yake, watu gani wameshawahi kumsaliti kwenye hii industry, effort zake kubwa aliziweka sehemu gani, nani amemdisappoint, kwa mtazamo wake kwa ujumla anaiona wapi tasnia ya music video production sasa hivi, lakini pia audio production anaiona wapi, ana mchango gani kwenye hii tasnia. Hii ni muda wetu, mimi kwa Che tupo hapa mpaka 7 kamili za mchana.
Ndio.
Lakini tu kwa kumkumbusha ambaye anatusikiliza time hii hapa bwana, asije akajiuliza sana kuhusiana na bwana Solomon Lamba, akumbuke kwamba kama mwahi kuona video ya Violet. Violet ma Temba nampenda yeye, Dully Sykes, Bijou, hizo video zote hizo na PNC Mbona, Oteni akipenda binti na video nyingine nyingi.
Yes. Ndio.
Za TMK.
Bwana huyu jamaa ndo director, obviously ni nyingi kama alivyosema kwa Che baadaye kidogo, lakini amesahau kuja na tunzo zake leo. Ndo director pekee Tanzania mwenye awards ni mbili zile.
Ni mbili lakini ndio naweza kusema director wa kwanza kutengeneza video ambayo ilienda BET TV
Basi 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 basi
Basi tunaye
enzi hizo yani.
basi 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 basi.
huyu kwa wiki mbili na zaidi mfululizo.
Thank you, thank you.
Tunarudi bwana.
Asante.
Watu tumesha data na lifestyle safi. Kwa faida ya msikilizaji niongezee pale aliposema Satino, kama mtu amfahamu Solomon Lamba ama mkurugenzi CEO wa MT Souls.
Wa M so yeah.
MT Souls ni kati ya video I mean production house ambayo imefanya video ikiwemo ya Radhia ya Doro, Radhia wangu wewe number 1, lakini pia imefanya video ya Hakuna Kulala ya Juma Nature, Bijou ya Dully Sykes aliwekwa kwenye goli la basketball kule juu, lakini nampenda yeye ya Temba, Twenzetu ya Chege, Lava Boy ya Chege, Counter ya juu ya Chege.
Yeah.
Ndio maana kati anasema bwana, nikasema ngoma za TMK nyingi sana zimefanyika pale MT Souls chini ya Solomon Lamba.
Yeah, kweli.
Kwamba Chege alikuwa mwana familia sana.
Solo bana. Unakumbuka wimbo wa Mheshimiwa Temba nampenda eti pale sekretari umeme na akazima.
Umeme katika tai kazima.
Yeah, actually Cha kusikitisha zaidi hata ule video vixen I think ali passed away. Ilimletea shida ile video. Lakini tuliomba radhi kwa mzazi wake, lakini nilipata taarifa kama miaka miwili mitatu iliyopita yule binti alifariki.
Akafariki.
Alishakuwa mtu mzima, lakini mchango wake ulikuwa muhimu sana na alisaidia sana katika kufanikisha video hiyo iwe kali zaidi.
Nasemekana alikuwa mtoto kishua sana yule.
Alikuwa baba yake nadhani alikuwa ni Waislamu, lakini alikuwa kama ni mtu kidogo mwenye imani kali, alikuwa hapendi mambo hayo.
Oh.
Unajua mzazi kama mzazi, na hiyo na mimi nipenda siku zote wajue sisi tuko ni vijana, na those days tuko ni vijana, tulikuwa tunajaribu kutafuta njia.
Ebana, hebu tusummarizie kidogo tu my brother Solo.
Yes.
Dickson ameongea kwa upande wake, ameongea kwa upande wake vile ambavyo wamekutambulisha wao.
Yeah.
Summarize kidogo tu kwa mtu ambaye hamjui Solomon Lamba, safari yake pale ambapo ameanza mpaka ambapo amefika, vision ya MT Souls vile ambavyo imekuja mpaka ukaanza nayo, struggle ambazo umepitia kwa ufupi tu.
Yeah. Okay, kiufupi mimi naitwa Solomon Lamba, lakini nimezaliwa kwenye familia ya mzee John Salvatore Lamba, ni marehemu miaka miwili iliyopita, rest in peace
Pole.
Yeah, pole.
kwake, lakini ni mtoto wa mwisho kwenye familia ya watoto 7, lakini sasa hivi tumebakia watano kwa sababu wawili pia walifariki.
Okay.
Kwa hiyo safari yangu ya mziki nilianza toka niko nasoma Jitegemee shule ya sekondari 1900 kwenye 93 ndio mimi nilianza kufanya mziki, lakini nilikuwa nafanya mziki sio professionally, lakini nilikuwa naibaiba, yani no, niko na keyboard.
Hapo ulikuwa unafanya muziki unaimba yani au
Mzazi wangu alikuwa na keyboard yake, alikuwa anatumia nyumbani. Kwa hiyo nilikuwa natengeneza beats mle, niko na kama unamkumbuka dogo mmoja anaitwa John Mahundi, alifanya nyimbo sana za hawa
yeah.
Sisi hapa ni blaza.
West.
Kamuita dogo mpaka mwenyewe nimeshtuka.
Alikuwa mdogo wangu kwa sababu yeye nyumbani kwao familia yao na familia yangu ilikuwa ni family friend. Kwa hiyo tulikuwa tuna sneak naenda kwao natengeneza beats nini, tulikuwa na keyboard ndogo tu za Yamaha. Una record na beats tunatengeneza hivyo, ndio tulianzia hapo. Lakini seriously kabisa MT Souls imeanza mziki 2001. Yeah, ndio brother nadhani Tegemeza kwa alizungumzia 99 kuja na kwanza hiyo mashine ya CD 99 ndio ilikuwa imetoka ya Philips. Kwa hiyo nilipotoka masomoni shuleni baada ya kujipiga piga nini kuosha vyoo sana huko kwa wazungu na nini, unajua zile
Sawa bwana.
ya nafasi fulani kutafuta viela, nilijiongeza nikapata hivi vifaa nikaja kuanzisha.
Safi.
Kwa hiyo studio ilianzishwa official 2001, 2002. Ilikuwa inaitwa MT Souls Records. Nilikuwa nafanya audio zaidi.
Okay.
Kwa hiyo audio nilifanya, lakini kipindi hicho kumbuka kwa kuna kina Master J, unajua, ambao niliwakuta kwenye game. Nilimkuta bro
P-Funk.
Bonnie Love na Angel alionisaidia sana wakati zimeingia kompyuta. Angel alinipa CD ya demo ya Cubase, nika install kwenye kompyuta.
Kompyuta.
Na unajua demo enzi zile hata kama ulikuwa uelewi, lakini kwamba demo huwezi kusave files. Kwa hiyo nilikuwa nikipiga muziki moja kwa moja, nikisha kumaliza na mix siku hiyo hiyo, na choma siku hiyo na export siku hiyo hiyo.
Una export.
Sio ku export, una playback kwa sababu demo haiwezi kusave wala huwezi ku export. Kwa hiyo nilikuwa na playback moja kwa moja inaingia kwenye, nilikuwa hamna mambo ya cracking na nini enzi hizo. Kwa hiyo tukaenda, lakini mwisho wa siku nikagundua muziki, yani ile njia ya Mungu alikuwa amenipangia, kwa sababu nilipambana sana, nilitengeneza ngoma nyingi sana, nilifanya wakati ule alikuwa anakuja marehemu Ngwea na Mez B wakitoka East Zoo Dodoma, wakifika Dar kwenda, kwa sababu mimi na Majani tuko karibu sana.
Karibu.
Yani mimi niko maeneo kuna ITV, yeye yuko hapa Bamaga.
Bamaga.
Kwa hiyo alikuwa wao, unajua tena Majani zile kwa sio mchezo.
Bize.
Busy na yuko tight na kazi. Kwa hiyo instead ya kusubiri pale, wao kijiwe chao walikuwa wanakuja pale studio.
Twende hapa.
Kwa hiyo nilikuwa ni watu na hang nao kina FDQ na nini, wasanii wengi sana kwa kutoka mkoani wanafika MT Souls, tunapiga ngoma mbili tatu zinatoka zinakwenda kiaina.
H Baba.
Yeah, lakini baadaye nikakuja kugundua ile sio path, yani path yangu.
Haikuwa njia.
Kwa hiyo yeah, kwa 2002 yani mwishoni kuingia 2003 nikachange kufanya audio. Kwa nikachange kutoka MT Souls Records kwa MT Souls Production.
Okay.
Nikaanza kufanya video. Video nikatafuta kompyuta, Kaungaunga, lakini bahati nzuri mzazi wangu alikuwa anasupport sana, akanunulia kompyuta na vitu vichache vya kuanzia, kamera ile ya birthday ndogo tu, iko 3 CCD camera, tunaiziita birthday cameras ndogo, lakini iko domestic ya
Domestic.
Naweza kushika hivi.
unaweka unakishika hivi ya, lakini njoo huwezi kuamini, njoo hizo lavia sijui hakuna kulala, hizo video zote zimetumika kwa hiyo birthday camera.
But na by then that was expensive camera, eh?
Ah, mzee hatari,
Yeah.
Si ndio, eh?
hatari. Yeah.
Solo amezungumzia mambo ya kamera, mambo ya nini, ni yuko vizuri sana kwenye mambo ya teknolojia.
Yes.
Ukiangalia katika mjadala wetu pale tumeweka kwamba kivipi teknolojia iliwakwamisha wasanii wa zamani.
Ndio.
Tukija kwako Solomon Lamba, unadhani kivipi teknolojia iliwakwamisha wasanii wa zamani kulinganisha na sasa?
Mimi kitu kimoja huwa nakubali nyakati zote. Kwa nyakati zetu zile sisi tulikuwa tunajiona njoo da, yani njoo kila kitu. Ya, kama nilivyosema nani hapa kwa Che kwamba yani ukishakuwa na hiyo kamera basi unaona njoo, yani teknolojia kwa kipindi kile tulikuwa tunaona tuko sawa.
Tumemaliza.
Ya, lakini mwisho wa siku vitu vingi ambavyo vilitukwamisha, kwanza media hazikuwepo nyingi. Naona kwa sababu kuzungumzia technology unazungumzia kuanzia media, ile hazikuwepo nyingi.
Yes.
Mtandao haikuwa imefunguka hivyo.
Mtandao, internet haikuwa hivyo. Unajua sasa hivi mtu anaweza akahit kwenye TikTok.
Yeah.
Social media hazikuwepo.
Yeah.
Kwa hiyo ukizungumzia technology unazungumzia kuanzia hizi digital platform, equipments, cameras pia. Sasa hivi cameras sisi tuko na shoot na ile ilikuwa ni ngapi ile? Haikuwa hata HD. Yeah, ilikuwa nadhani 7 7
720.
720? No, before 7.
720
360.
Ah, 400 na
400 naye, yani ukijikuna unafika kwenye 720.
720, tena hapo ndo uko mbali.
Yeah. Yani uko mbali hapo mtu asikushike mzee.
Kwa faida
I think 720 pixel na ndo ilianzia kuitwa HD, eh?
HD, kwa sababu 720 ni HD.
Kuanzia 720.
Kwa faida ya
Okay, yani HD bado, yes.
msikilizaji, bwana Brother Solomon Lamba, 720 tunazungumzia zinamaanisha nini?
Yeah.
Mimi na wewe na kwa Chena Satino tunafahamu.
Hizo tunazungumzia ni ukubwa wa twende tu kikawaida ni ukubwa wa picha.
Pixel.
Na muonekano mzuri.
Yani ukizungumzia ile PAL ilikuwa kama kibox hivi. Umeelewa? Ukizungumzia HD inapenuka kidogo, inakuwa kama simu yako. Kwa hiyo hizo ni pixels tunazungumzia.
Okay.
Kwenye picha na kwenye video ni vitu hivyo hivyo.
Okay.
Ni ile frame.
Okay. Yeah. Teknolojia wakati wa upande wa kurekodi audio, unadhani imewafelisha vipi au imewakwamisha vipi wasanii wa zamani kwenye audio tukianzia?
Ndio.
EFM.
Ni EFM 93.7 ukiwa upo Dar es Salaam, Pwani, Mtwara, Tabora. Tunasikilizana kwa uzuri kupitia 91.3 pale Mwanza, Mwanza Tanzania. Tuendelee Bwana Solomon Lamba.
Swali lako nadhani ulikuwa unazungumzia samani, ulikuwa unazungumzia recording session audio.
Recording session ya audio, recording session ya audio ilikuwaje kipindi kile?
Ndio.
Mimi nakwenda MT Souls Records kwenda kurekodi, nafika napigiwaje biti, nafanyaje mpaka napata mzigo wangu naondoka nao.
Okay. Ndio. Okay.
Teknolojia ilikuwaje na ilikuwa ina ugumu gani katika kumfanya msanii?
Yeah. Kwa kipindi hicho mimi nakumbuka kwanza ilikuwa imeanza kwenye tape.
Yes.
Tape nikizungumzia kuna tape wanaziita chrome.
Chrome.
Hizo tape ni kwamba zina quality, yani ile magnetic yake capacity ilikuwa na quality kubwa kama CD, lakini haifikii CD.
Yes.
Kwa hiyo wewe unavyoenda kurekodi let's say Don Bosco, lazima uende na tape.
Naipata wapi tape hiyo?
Don Bosco si unaikumbuka studio?
Naikumbuka studio.
Anyway, ni ya zamani iko pale Upanga.
Upanga pale.
Akina Mwana FA mheshimiwa nani wanaifahamu.
Umemuuliza anapata wapi tape?
Tape nilikuwa naipata wapi hiyo?
Tape unaenda kuinunua Kariakoo tena kwa specific duka ambalo moja tu huyo jamaa huyo mwindi kazitengeneza hizo tape kazileta TDK, unakumbuka?
Moja tu ndo linauza hizo tape.
TDK.
TDK tapes.
Akifunga Ijumaa msubiri mpaka Jumatatu mpaka muda ambao anaamka yeye.
Kwanza ilikuwa ina gharama sana. Yaani ile msanii akiichukua, wasanii wengi nadhani wa enzi hizo walikuwa wanaenda kwa Mika Mwamba au kwa nani walikuwa wanajua, au kwa Bon Love, lazima uende na chrome tape. Ile chrome tape ukienda nayo sasa, ile ndio kama ndio master yako. Kwa akiiweka pale anakurekodia ngoma yako, akimaliza ana mix. Na wakati ule tuko na 4 track. Lakini nakumbuka Don Bosco wao walikuwa wana, nadhani walikuwa na kama sio track 12 but track 6. Kwamba unaweka tape alafu unarekodi. Unarekodi track moja unaingiza vocal zako.
Tunarudi hapa. Hii ni muda wetu ya EFM. Tuko na Solomon Lamba leo, madini kama yote.
Ndio.
Dibu wa Mapinga, Mtambani, Bagamoyo yuko na sisi leo kwenye muda wetu. Muda wetu anasema namsikiliza kwa makini sana Solomon Lamba. Anaitwa Ernest Manga. Yuko na sisi leo pia kwenye muda wetu. Muda wetu. Karibu sana. Kama ndo kwanza unajiunga, tumeanza 5 kamili, tutaenda saa mpaka 7 kamili za mchana. Na leo tuko na ndugu yetu anaitwa Solomon Lamba, MT Soul CEO, mkurugenzi mtendaji huyu, sio producer wa zamani, music video director wa zamani, msanii wa zamani. Hivi bado unafanya?
Ndio maana nikasema hiyo wa zamani ungeitoa, sema wa zamani mpaka sasa.
Una direct video?
Amna bwana Solo. Mbona mimi kuna muda mrefu sana sijaona ile Mtisozi kwa TV pale.
Unajua
Mi nikajua sasa hivi mkulima wa nyanya.
actually nimeamua kwenda nienda mkoani kwa sababu unajua ishafika umri fulani lazima mtu ukubali kutafuta empire yako nje ya mji.
Yeah.
Kwa hiyo mimi niko kama ulivyosema nyanya nini, huwa nafanya agriculture vitu tofauti tofauti, lakini kwa matumizi yangu binafsi.
Okay.
Ya, nafanya zaidi.
Sio kibiashara.
No, sio kibiashara. Natafuta kutengeneza vyakula ambavyo havitumii madawa zaidi.
Sasa bana Solo, mi kuna mtu nilikutana naye akaniambia kati ya watu ambao muziki umewafaidisha na umewatajirisha ni matajiri wa kuwaogopa ni Solomon Lamba.
Yeah.
Unamwambiaje huyo mtu? Wewe ni umevuna hela nyingi sana kutoka kwenye hiki kiwanda cha muziki?
Yani kifedha,
Yeah.
naweza kusema nimevuna connection zaidi na kuenjoy na kufurahi zaidi kuliko hata pesa. Pesa unajua mimi kwa asilimia kubwa nimesaidia zaidi watu kuliko kulipa.
Okay.
Watu wameanza kulipa labda katika videos ulizo mention, labda kuanzia baada ya kufanya Lover Boy ya Chege na ile counter nani na Twenzetu, nadhani nyimbo kama counter ya juu, Mkubwa Fella lilipia, na nyimbo nyingine kama Violet hizo zilipiwa. Na nyimbo nyingine za ma underground wengi zilipiwa. Kwa hiyo naweza kusema mimi sikutengeneza hela, ila nitengeneza happiness, connection, kwa sababu naamini wengi ambao kipindi kile nilikuwa nafanya nao kazi, wengi wao sasa hivi bado wanafanya biashara. Umeelewa? Watu kama kina Chege Temba, umeelewa, kina Nature, kina Nay wa Mitego, kina Diamond Platnumz, umeelewa, wanafanya kazi. Kwa hiyo nimetengeneza connection na furaha pia. Mimi nilikuwa na enjoy zaidi kuliko hela. Kwa hiyo sikutengeneza hela kiukweli. Yaani hela naweza kusema ni kama ilikuja baada ya kuona kwamba kumbe hii kitu naweza nikatengeneza biashara. Lakini mwanzo kabisa ilikuwa ni kusaidia watu na mimi mwenyewe nilikuwa na enjoy kufanya ile kazi.
Na kuingiza brandi sokoni.
Yeah, exactly, yeah.
Sasa hivi tunaona wasanii wanalipa milioni 7, milioni 10, 15.
Yeah.
Kwa mfano wewe kipindi hicho video ambayo wewe umesema akaunti ya juu uliokota kama ngapi mzee baba?
Nakumbuka ilikuwa kama 500,000.
Eh?
Yeah, ilikuwa 500,000 kipindi hicho.
500,000 kipindi hicho.
Ilikuwa, yeah.
Obviously ni nyingi sana kwa kipindi hicho eh.
Kwa kipindi kile ilikuwa ni
Alijitahidi, ulirizika.
kiukweli mimi nilizika kwa sababu kipindi hicho 500,000 ilikuwa ni nyingi kwa upande, kwa sababu nakumbuka hizi zile video zilikuwa 300,000. Kwa mimi 500,000 niko
Ulipandisha dau.
so nilipandisha, ilifika stage fulani baada ya kupata zile awards 2003, 2008, moja kwa moja zilinipandisha. Sasa ikawa sio tena, ikawa tena sio production as kwamba tunafanya kama hobby, ilikuwa tena ni production house ambayo ni official sasa. Tunalipa kodi na kadhalika. Yaani tulikuwa sasa tumeingia kwenye kibiashara zaidi.
Wakati MT Souls iko katika game la kufanya video, kulikuwa na competitors wako, au sio?
Yeah. Yeah.
Wakiwepo Mwananchi, Benchmark, Two Eyes Production, kina Frank Mtawa, kina upinzani ulikuwaje?
Yeah. Of course. Yeah.
Upinzani ulikuwa kwenye nini? Kwenye lens kali, kwenye kamera kali, kwenye script kali, upinzani ulikuwaje?
Actually, those are my brothers. Yani wale walitangulia kabla ya mimi.
Ndio.
Zile ni production ambazo mimi nilizikuta.
Yes.
Kwa sababu mimi nimeanza 2001, 2000, no, 2003. Ya 2002, 2003.
Ndio.
Wakati huo Two Eyes walikuwepo, Benchmark walikuwepo na
Two Eyes kapiga zeze hiyo saa tino.
Ya, naikumbuka.
umeelewa, na ile nyimbo ya Benchmark walifanya nyimbo ile ya Professor J.
Professor J.
So mimi nilikuwa kama njo wanasema mnaita nini wale?
Newcomer.
Yeah, yani sio wale top dog. Yani mimi nilikuwa yani mimi nilikuwa njo mtu ambaye ninaanza kipindi hicho, lakini vingi vingi naweza kusema nijifunza kutoka kwao, lakini end of the day mimi nilikuja na aina yangu ya muonekano wa video, kwa sababu video zangu ndio naweza kusema video za kwanza kufanya color grading.
Gen Z wao. Okay. Yes. Yeah.
Wakati ule wanafanya color correction.
Yes.
Umeelewa? Color correction ile una donoa donoa tu, umeelewa, saturation, umeelewa eh?
Unadonoa donoa.
Yani vitu vidogo vidogo tu hivyo, lakini color grading is more than that. Ile Da Vinci, wakati ule kuna Magic Bullet.
Unaingia kwenye software nyingi, DaVinci hiyo.
Kwa mimi ndio naweza kusema ni video director wa kwanza kufanya music videos zenye color grading, na ndio huo tofauti wangu ulikuwepo.
Yes.
Before ilikuwa black and white tu.
No, zilikuwa ni color, lakini kama unavyoona TV.
Sio black and white. Color.
Unajua TV hamna color grading.
Ngoja nimsaidie.
Haijapigwa makeup.
Subiri nimsaidie Satino. Ukipiga picha kwenye simu yako, unaweza ukaedit pale pale, sijui rangi ukaongeza kidogo,
Yeah.
Ukatia rangi ya.
ukatia ubinzali binzali.
Ile ni color correction.
Lakini sasa color grading ni software kabisa nyingine inaitwa DaVinci.
Yeah.
Ile file unalichukua unalipeleka kwenye DaVinci, ile ni special kwa kufanya colors.
Yeah.
Tuulize sisi watu wa production.
Ki production sasa.
Yani labda kumsaidia msikilizaji na Bwana Satino hapa. Kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa katika wakati naendelea na production, baadaye alikuja kunisaidia enzi zake kwenye ujana wake.
Yeah. Lakini alikuwa anapita pita tu.
Sasa hivi ishakuwa boss.
Anatafuta kina Katrina.
Kwa hiyo alikuwa yani ni kwamba unapozungumzia color grading ni ile film look.
Yapita tu.
Yani ukiangalia movie ya Netflix, umeelewa, samahani natamka majina.
Yeah, yeah.
Ukiangalia movie ni tofauti na ukiangalia TV.
Yes. Yeah. TV.
Sio, umeelewa? Ukiangalia kipindi cha TV na ukiangalia movie kuna ile film look, kama kuna giza hivi, blur nyuma hivyo yani.
Yeah. Where? Tayari. Yeah. Yes, yeah.
Moja kati ya changamoto ambazo nakumbuka mimi mwenyewe tulizipata ni kwenye video ya PNC Mbona, baada ya siku kuja kukuomba kutusaidia kufanya ile video kwa sababu hatukuwa na mia mbovu kiukweli.
Yeah. Yeah.
Baadaye tumefanya show, obvious nilikuwepo na
Mbona sisi na wewe?
Alikuwepo
hata ndio chanzo mwanzo wa kufahamiana na Brother Solo hapo.
hadi kwenye video alikuwepo.
Wewe ulikuwepo kama nani sasa?
Chawa PNC.
Chawa PNC.
Sorry, kwa kuweka sawa.
Yeah.
Yeah.
Mimi nimemfahamu Satino akitokea Empty Souls.
Yeah.
Studio, kipindi hicho ilikuwa studio Seductive Records.
Yeah.
Kwa hiyo Satino huyu bwana alikuwa ni moja ya lebo wa pale, alikuwa Satino, Ochushegi,
Same here.
H
Yeah.
alikuwa H Baba, Miles, Linex, Sande Mjeda.
Baba, Linux, Sunday Mjeda.
Umeona? Kwa wengi walikuwa wako pale.
Yeah.
Kwa hiyo Satino akiwa pale kama
Sasa bwana tulifanya
Kama manager.
Kumbe
manager. Alikuwa manager pale.
Yeah. Mtu wa maana sana huyu, msimuone.
okay. Nikajua alisainiwa.
ile video tulipata changamoto pale chuo UD pale, baada ya kukutana tunashuti wale askari bwana akatukamata bwana.
True, true.
Mnashuti kama nani nani hapa ruksa nini? Piga magoti pale bwana. Solo akasema hapana. Mimi nimeshatoa msaada kila kitu. Tena na mambo mengine haya PMC mjiongeze. Ndugu yangu alishuka chini akapiga magoti akaanza kuomba. Ndugu yangu aliomba sana yule jamaa mpaka tukaachiwa na wale askari.
Na PNC ninavyomjua na sauti yake ya upole.
Lakini Brother Solo katika ile video tulipata changamoto.
Ombi lake alikuwa kubwa. Yeah.
Kuna video nyingi
Ngoja kwanza hapo hapo. Mbona unakimbia sana?
Wewe ulipiga magoti hujapiga?
Yaani ngoja kwanza hapo hapo. Sasa hivi tumeona watu wengi wanalipia hizi location. Kwa hiyo na nyinyi inamaanisha mlienda mkavamia tu, mkaanza kushoot.
Yani unajua iko hivi, siku hizi ndio kuna sheria. Zamani ilikuwa ukifuata sheria inawezekana usifanye hata hivyo vitu. Na ndio zamani ndio nchi yetu ilivyo. Yaani unaweza kukuta sehemu tu ni sehemu ya public. Lakini ukisema pale uende sehemu husika ukaombe vibali, mzee utapigishwa mchaka mchaka hapo, inaweza hata siku hiyo. Kwa hiyo enzi zetu tuko tunajiongeza.
Mchaka mchaka unamaanisha utazungushwa.
Yaani unaweza ukaambiwa tu pale bwana, labda enzi hizo unakuta video yenyewe unaifanya labda haina hata budget. Lakini mtu akwambia tutoe shilingi 50,000.
Alichosema Brother Solo najaribu kumuelewa sana.
Sijui umeelewa eh? Sasa unamwambia 50,000 nakupe Juma Nature, wewe unaumwa.
Ni kama kwenye daraja la Kigamboni sasa hivi unaambiwa usipige picha, ukipiga picha unatozwa hela.
Sasa hivi kuna sheria.
Unaona?
Alafu siku hizi kumbuka watu wamesha, yani sasa hivi industry imeshakuwa kubwa. Kwa hiyo kuna budget, kuna vibali vya kisheria kabisa lazima uvipitie.
Yeah. Sababu sasa hivi tu kwa taarifa huwezi kurusha drone kama una kibali.
Yeah. Umeona sasa. Wakati ule tulikuwa tunakosea, lakini tulikuwa tunakosea kwa sababu pia tukopo tunaona hiyo unajua huku na kule tunapiga tuna, imetusaidia sisi tumefanya video nyingi sana, yani ile Pap pap pap, naenda sehemu unaomba ni sehemu labda yenye mgahawa au
500.
Mm.
hoteli, pale unaomba unapewa go ahead.
Lakini pia nadhani ilikuwa inafanyika hivyo kwa sababu teknolojia ndio ilikuwa inakuja. Kwa hiyo kwa sababu hivyo vitu havikuwepo mwanzo. Kwa hiyo sasa mtu anashangaa, kwa hiyo kumbe hivi vitu inabidi tuviwekee mpango mkakati viwe viingie katika mstari huu ili visiwe vya kiholela.
Yeah. Yes. Alafu kumbuka wakati ule kama unavyosema hakukuwa na, yani industry haikuwa kubwa.
Mm.
Kwa hiyo sisi tunavyoenda sehemu kama unajua chuo kikuu ni mimi sikujua kumbe chuo kikuu mpaka ina eneo la polisi kabisa.
Mm.
Ina polisi wake na gereza lake.
Mm. Mm.
Sasa nadhani scenario anayozungumza huyu bwana, tulichukua gari tukawa tunakimbiza kwenye barabara tu mle ndani ya chuo, lakini ile barabara kulikuwa kuna madarasa ya viziwi ya maeneo hayo.
Mm.
Kwa hiyo uruhusiwi pale kupiga honi wala kukimbiza
Mm. Mm.
Kelele.
gari.
Mm.
Sasa kutojua, unajua chuo kile ni kikubwa, unaona sehemu unaona kama polini.
Mm. Unaona, yani unachukulia poa, kumbe kuna mchongo pale.
Ehe, kumbe kuna mchongo. Kwa hiyo tulikosea kiukweli, tukavunja sheria, tukashikwa, tukaambiwa bwana material zote futa na ikiwezekana hapa muondoke.
Mm. Mm.
Njoo bwana PNC naye akaombaomba pale. Kwa kweli wale jamaa walikuwa na, kwa sababu tulivyojielezea kwetu tulikuwa hatujui.
Mm.
Kwa hiyo alitusamee tukaondoka, unaona. Kwa hiyo tulijifunza pia.
Bila kufuta material au mlifuta?
Alimdanganya, Solo alichezesha pale.
Material tulichezesha mwanangu wewe, nani DV ile utaifutaje ndugu yangu? Uanze kuiforward ulive nyuma afu bonyeze rekodi.
Kwa uple
Maana kumbuka ilikuwa haina erase, ile sio card.
chap chap, sio kadi.
Sisi tulikuwa cardless.
Yaani kufuta lazima ubinye ikaunti tena kama ulivyo rekodi.
Analog. Yani tukae na jamaa tunapiga story ina rekodi tu, ina rekodi giza. Kwa hiyo tuliondoka nao, jamaa alikuwa staarabu. The way tulivyojieleza na bwana PNC alivyolia.
Wewe akiimba tu analalamika, akiongea vipi?
Yeah, kwa hiyo iko hivyo. Yeah.
Okay, industry ukiangalia ya video wakati ule mnafanya na ukija kulinganisha sasa hivi, unadhani kitu gani kimeongezeka ama kitu gani kimepungua kwa hawa waandaazi wa sasa hivi wa hizi video?
Yeah.
Wakina Nskana wa Jose.
Kwanza mimi na wasifu. Unajua kipindi kile ninapokuambia Empty Souls kupigwa video kwenye TV station iko ni yani mpaka upigwe video ilikuwa watu wanakaa, yani kwenye TV kuna eneo maalum jopo linakaa linaangalia video yako kuanzia maadili, umeelewa, linaangalia quality, alafu inatakiwa tena uiconvert iwe katika standard zao, umeelewa.
Mm. Yes. Mm. Mm. Mm.
Sijui wakati kuna beta sikumbuki, lakini sisi tulikuja wakati wa DV.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ulikuwa ukipeleka pale TV mpaka wapige, ilikuwa da mzee, yani kwanza yani sijui kama vijana siku hizi wanaona hiyo, yani unaona video yako afu mtu yani unapigiwa simu, umeelewa, na watu yani wanakupigia simu, mtu kaona video yake anakupigia simu.
Mm. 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 Mm.
Bane.
Bwana nimeona bwana, na watu wamekaa familia, watu wamekaa kabisa kijiji wanaangalia TV nyumbani kwao.
Mzigo hapa. Kumbe yani ni mwendo wa kuachia kubonyeza tu pa.
Umeelewa? Yani utofauti ni huo, ni kwamba zamani ilikuwa it's not easy like that. Sio kwamba kurekodi tu, yani ile nafasi kupata kwenye media wa kupigia video yako ilikuwa ni ngumu. Lakini kingine ni kwamba utofauti wa sasa hivi na kipindi kile ni kwa, na kipindi kile na sasa hivi ni kwamba utandawazi, umeelewa, video sasa hivi zinaenda abroad, zinatoka hapa zinakwenda Ghana, zinakwenda Kenya, zinakwenda Ulaya, zinapigwa BET, zinapigwa MTV, zinapigwa, umeelewa, ukiacha ETV hapa Dar es Salaam, lakini
Ghana, Kenya, Uganda.
Mm.
zinapigwa TV nyingine za nje kubwa kubwa.
Mm.
Umeelewa? Kipindi kile kwa hiyo network hamna.
Sawa. Sawa, mi nataka tupe experience ndogo.
Yeah.
Nitakuja nitamwambia hapo. Kwanza naomba nichukue nafasi hii adimu na adhimu kabisa ku washukuru watu wote ambao walikuwa na sisi kuanzia mida ile pale ya 5 kamili. Nyinyi wa adhabu sana, tunawashukuru sana, lakini pia michango yenu tunauona na tunaupokea. Kiukweli tuko na love ya kutosha kwenu ndugu zangu wa boda boda, bajaji, mwendo kasi, dala dala, sio eh? Uko nyumbani umechill unasikiliza EFM muda wetu, ukiwa upo kazini, eneo lako la kazi, lakini pia unaweza kawa unasafiri, sio? Tunaelewa eh? Bado tuko na long weekend, kesho ni Uhuru Day, sio eh?
Ndio.
So watu wengi wanachill. Kwa hiyo leo watu wanaendelea kupiga mitungi kama kawaida, yani wanakuwa njui, sio eh? Wanangu, sasa naomba nichukue nafasi ya adimu na adhimu kwa wish kuwatakia heri ya siku ya kuzaliwa ndugu zangu.
Mtoto wangu mpendwa, sio, anaitwa JJ, happy birthday kwake, hii ni wiki yake.
Wow.
Lakini pia Gracious Majizo, lakini pia mwanangu anaitwa Chiba Pesa Chigidi.
Yes.
Kuna namna Chiba kuna namna, haiwezekani.
Chigidi.
Niko kazaliwa leo bana jamani.
Mbona kama hii ni mara ya pili sasa ya kuzalia?
Ya kufanyaje kuzaliwa? Amna, ana moja tu.
Okay.
Ana moja tu. So mnaweza mkachukua vimaji vyenu mkamwagia pale.
I say. Yeah.
Hakikisheni amloishi transmission yangu.
Kuna namna kwanza aseme, haiwezi kupita hivi hivi.
Si ndio? Lakini pia kama wewe umezaliwa mwezi kama huu hapa, naomba nichukue nafasi pia kukutakia heri ya kuzaliwa kwako. Mungu akatie baraka, akanyoshe kila kitu ambacho hakijakaa sawa, akanyoshe kila lililopinda, akaweke baraka zake, akatiririshe.
Naam.
Chukua huu upako kutoka kwangu.
Bwana.
Amina.
Amen.
Hallelujah.
Asante kwa ndugu zangu, anaitwa Masawe, Dar Sudi Furnitures, Manga Manga kutoka pale Mbagala, lakini pia anaitwa Ali Mnoche kutoka pale Lindi Tanzania, Aziza kutoka Sinza 1, lakini pia ndugu yangu Awesa kutoka pale Kigamboni. Wote wanasikiliza muda wetu ya EFM na RDJ kwa Chesi Tatino na Dickson Tegemea. Tuko hapa na Lamba Solomoni, lakini pia I'm the Soul CEO. Kwa mara ya kwanza umesema video yako uliona ikipigwa BT au si nani Channel O?
BT.
BT.
Yeah.
Tuambie how excited ulikuwa na feeling gani baada ya kuona kazi ya mkono wako inapigwa?
Na ilikuwa video gani ya nani?
Yeah.
Kwanza wajua sikuona kwa sababu kipindi kile BT wakati wa video ya Vaileti ni zamani, hata sisi tulikuwa hatuna network hiyo ya kuangalia kwenye
Kuangalia nini?
BT, yeah.
kingamuzi. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba mimi nilifanya ile video, lakini kumbe BT kupitia wakala wao Afrika wakaichukua ile video wakaenda nayo kule wakaipiga, lakini kumbe kule sasa uzuri wa Tanzania wakanirekodia
Kwenye screen.
kwenye tape VHS, wakaniletea ile clip kwamba bwana, nyimbo yako ya Tanzania tumeiona huku.
Kwenye tape, yeah. Mchongo.
Unaona, njo naweza kusema watu wengi wanazungumzia labda nyimbo kutoka Afrika labda zimeanza juzi kwa watoto wa sasa hivi wadogo zetu, lakini mimi nimeanza kupeleka video zamani sana. Sio napeleka, ni watu wanachukua kutokana na ubora wake wanaenda kuziplay, na ilipika katika BET Africa ambayo kule ilikuwa ni channel ya BET special kwa ajili ya ngoma za Afrika kabla ya wa Nigeria, ukumbuke.
Ngoma za Afrika. Yeah.
Na ngoma hiyo sijui kama mtampata Matonya, lakini ngoma hiyo ilikopiwa beat yake, ile beat ya Roy ilikopiwa na msanii mmoja wa Marekani anaitwa Papoose, kama unamjua jamaa anafanya na Jay-Z, ni rapper mkali sana, tegemezi najua hip hop zaidi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kimgugo jamaa, hiyo ngoma ilichukuliwa na mpaka kesho nilikuwa nikiongea na Matonya, naambia kachukue
Hela zako.
Mzigo wako.
maokoto yako ndugu yangu, lakini mpaka leo ndugu yangu Tonya time mambo yake mazuri akaacha.
Anaanzia wapi?
Kwani usimsaidie sasa wewe?
Siwezi kumsaidia kwa sababu mambo ya copyright, unajua si kazi yangu na si own chochote kwenye ile kazi.
Haya. Kabisa. Sawa. Sisi tunashukuru sana Bwana Solomon Lamba, my brother, kwa kuja leo, lakini panapo heri na majaliwa next week pia tutakuwa naye hapa.
Yeah.
Unajua ana vitu vingi sana. Haya ni machache tu kati ya ambayo yuko nayo, ambayo anaweza akashare na sisi knowledge ambayo anaweza akashare na sisi vijana tukajifunza kutoka kwake, anaenda kutupatia Jumapili ijayo same time same place. Sisi tutakuwa naye hapa. Tukutakie Jumapili njema.
Yopi.
TikTok, Capital E.
Asante.